Wewe ni mfanya biashara, naomba sogea hapa karibu, nataka nikusaidie. Wale wafanya biashara wote wanaofanya biashara ya kila aina, najua mna changamoto kubwa sana kwenye biashara yenu, na changamoto kubwa ya wafanya biashara wengi wanafanya biashara lakini pesa ambazo wanazofanyia biashara hawajui zinapokwenda. Yaani wanajikuta kwamba wameinvest pesa nyingi kwenye biashara, lakini kiasi wanachokipata kinakata mpaka mtaji. Au mtu anafanya biashara, ameinvest pesa nyingi kwenye biashara, lakini ile biashara inakwenda, bidhaa inaisha, pesa ambayo itabaki kwenye biashara aloifanya, anaingiza ile pesa aloinvest, yani hamna pesa iliongezeka. Kwa hiyo kilio ni cha watu wengi sana ambao watu wanafanya biashara sana, lakini biashara zao unakuta zinakata mtaji. Yaani unafanya kazi kubwa, lakini kiasi kilichoingia ni kidogo. Au mtu unafanya biashara unauza sana, wateja ni wengi, unauza, mzunguko mkubwa, lakini jioni ukipiga mahesabu unaikuta pesa nyingi sana, hujui ilipokwenda. Na matumizi yako labda ulibalance matumizi kwa mahesabu, na kile kiwango ambacho utapigia mahesabu unakuta pesa ni ndogo sana, tofauti na ulivyofikiria, ulivyokadiria. Yaani kwa kifupi, watu wanafanya biashara lakini hawajui pesa zinakwenda wapi. Hizi lawama ni za watu wengi sana wakilalamika, na huwa wanalalamikia watu wengi sana kwamba mimi nafanya biashara lakini pesa siioni, mimi nimefungwa chuma ulete, mimi nimetengenezwa, nimeibiwa nyota, nafanya biashara sioni pesa, nauza sana lakini pesa nikihesabu inanikata sana. Ili tatizo wanalo watu wengi sana sana, wafanya biashara huwa wanalia usiku na mchana kwamba wanafanya biashara lakini pesa wanajikuta inakatwa sana. Yaani unafanya biashara kubwa lakini huoni faida. Na kuna wengine unafanya biashara na mtu, huyo mtu anamzunguka kwenye biashara, aidha anaweza akamwibia pesa au inaweza akamdhulumu pesa, yaani kwenye ishu ya biashara. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, kama una changamoto inahusiana na kufanya biashara huoni pesa, hiyo changamoto ni rahisi sana kuiondoa. Wengi wao ambao hawana elimu ya mfumo wa biashara, kwa kuwa pesa zinakwenda wapi, hawajui pesa zinakwenda wapi, lakini kwa mazingira ya kichawi, kwa mazingira ya kishirikina, wanajikuta kila siku ni mtu wa kurudi nyuma, na wengine wanatamani hiyo biashara kuiacha kabisa. Ni kwa sababu hapati faida kwenye biashara. Amewekeza pesa nyingi, lakini faida haoni kwenye biashara. Amewekeza pesa nyingi, lakini haoni maendeleo ya hiyo biashara. Kila siku ni mtu wa kurudi nyuma. Anaweka hela nyingi, lakini anapata hela kidogo. Yaani inamkata mpaka na mtaji. Inafika hatua wengine mpaka wanasumbuana na wafanyakazi kwamba hawalipwi mshahara, lakini ni kulingana na biashara yenyewe, mzunguko ni mkubwa, lakini pesa wanayopata ni ndogo. Naomba turudie hapa. Sema mzunguko ni mkubwa, lakini pesa ninayoipata ni ndogo. Mzunguko wako wa pesa ni mkubwa sana, lakini mahesabu yako hayalingani na biashara ulioifanya. Hiki ni kilio cha watu wengi sana, wakizani kwamba wamefanyiwa chuma ulete katika biashara zao. Wanazani kwamba wamefanyiwa vitu vikubwa kwenye biashara zao. Wanazani kwamba ni mambo ya kishirikina yanafanya pesa zinapotea. Lakini nikwambie kitu kimoja, wewe mfanya biashara, unafanya biashara kubwa, lakini biashara yako haina faida. Unafanya biashara kubwa, lakini hujui pesa zinakwenda wapi. Nataka nikuelekeze kitu ambacho ukiweza kufanya, basi changamoto yako inaweza ikaondoka moja kwa moja na isitokee tena. Kwa wewe mfanya biashara ambaye unafanya biashara pesa hujui zinazokwenda, tafuta 500 ya zamani. Mimi ni only one my chief, fata maelezo yangu, nataka nikuelekeze kitu. Mimi si ndo chifu wako na niamini? Mimi si ndo msema ukweli? Wewe si uko kwangu najifundisha masomo yangu?
Hiyo changamoto yako ni kubwa, na mimi ndo najua na kueleza ukweli ili changamoto hiyo isiwepo tena, kwamba unapofanya biashara pesa isikatike, unapofanya biashara upate faida, unapofanya biashara ili wewe pesa yako ibakie kama ilivyokadiriwa kubakia. Tafuta 500 ya zamani. Tafuta 500 ya zamani. Kuna 500 zamani ambayo ina alama ya nyoka amezunguka kirungu. Hii 500 nitakuelekeza namna ya kuweza kuimanage pesa yako, namna ya kuzuia pesa yako isichukuliwe, namna ya kuzuia pesa yako na uone faida. Sio chuma ulete, sio chuma ulete uliofanyiwa, sio chuma ulete uliofanyiwa kabisa, sio chuma ulete. Narudia kusema tena, pesa zako zikipotea kwenye biashara yako sio chuma ulete. Sio kila biashara unayofanya pesa zinapotea. Sio kila biashara unayofanya ni mtu wa kudhulumiwa. Sio kila biashara unaifanya watu wanakimbia na pesa. Sio kila biashara unaifanya madalali wanakuzunguka. Sio kila biashara unaifanya haifanikiwi ukazani ni chuma ulete. Hapana, sio chuma ulete. Hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya himaya yako. Kwa hiyo nataka nikuelekeze namna ya kuweza kudhibiti hilo tatizo lisiendelee. Kuna kitu nataka nikueleze, na kabla ya kukueleza, tafuta 500 ya zamani. 500 ya zamani ile ya noti ina alama ya nyoka.